Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika Nyota ya Mwanamke, kipindi huru, darasa mahususi kwa ajili ya wanawake. Wanawake ni wale wanawake ambao wote tumezitambua tayari fursa na tumeamua kuzifuatilia ama kuzitekeleza. Leo katika Nyota ya Mwanamke tutakuwa tuna mwendelezo wa mada yetu ile ambayo wiki iliyokwisha tuliishia pale pale kwamba thamani ya mwanamke ni ipi katika jamii. Baadhi ya kina mama waliweza kuzungumza wao wanavyoelewa na kwa nini mwanamke alishushwa thamani, na chanzo kikawa ni wao wenyewe wanawake au sisi wenyewe wanawake kuto kujiheshimu, kuto kutambua thamani yetu ndio chanzo cha kushuka thamani katika jamii. Lakini leo pia niko na kina mama wengine na wao wataweza kuelezea vile wanavyotambua wao thamani ya mwanamke ni ipi katika jamii na mwanamke kwa nini anashuka thamani au anapandishwa. Nani anamshusha, nani anampandisha thamani ya mwanamke? Ili kuyajua haya na mengine mengi, ungana nami Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Woman of Grace, utakuwa haujakosea. Leo niko na kina dada hapa. Nianze na Teresia, kwako. Karibu katika Nyota ya Mwanamke.
Asante.
Okay, Teresia, mtuambie wewe unatambua thamani ya mwanamke hasa katika jamii ni ipi? Au unatambua thamani ya mwanamke ni ipi katika jamii?
Mwanamke ana thamani kubwa.
Okay.
Mwanamke ni chombo.
Okay.
Mwanamke katika jamii ni chombo, hata katika kanisa, kijamii pia, kitaifa.
Mm. Okay.
Bila mwanamke hakuna kitu kinachoendelea. Bila mwanamke hakuna kitu kinachofanyika.
Okay.
Hata katika maombi ni mwanamke ambaye anasimama, katika nyumba ni mama ambaye anasimama, ni mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke ana thamani kubwa zaidi. Bila mwanamke hakuna maendeleo.
Mhm.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ninavyoelewa thamani ya mwanamke, mwanamke kwanza katika jamii, jambo la kwanza mwanamke ni mzazi. Pili, mwanamke ni mlezi wa familia. Unaposema upande wa familia, mwanamke anaanza kulea kuanzia watoto na pia mpaka mume. Nikisema kwamba mimi ni mlezi, ninalea watoto mpaka mume, kwa sababu yule mume hawezi akaondoka kwenda kazini bila mimi kujua kwamba yule mwanaume ameondokaje, katika hali ya usafi, katika hali ya kumwangalia kwamba yuko katika hali nzuri, yani hali njema, kwa sababu mimi mwanamke nitaishusha thamani yangu endapo mwanaume atakuwa anaonekana katika hali ambayo sio nzuri akiwa kule labda kazini au mtaani. Maana inawezekana hapa mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa, alafu inawezekana mwanaume anapokuwa amekwenda kazini yuko katika hali sio nzuri, hapo mwanaume anakwenda nguo haijanyoshwa, anakwenda labda katika hali ambayo sio usafi, nywele haziko safi, ina maana na wanajua kabisa kwamba yule mwanamke ana mke. Kwa hiyo pale ndio mimi ninakuta naishusha thamani yangu kwamba ni mke, lakini nakuta thamani yangu nimeishusha kwa sababu sijatambua wajibu wangu kama mke. Kwa hiyo mwanamke ni chombo cha thamani pale, kwanza thamani yake inaanzia pale nyumbani kwake na pia mpaka katika jamii. Ina maana mpaka leo tumempata rais mwanamke ni kutokana na thamani ile aliyokuwa nayo. Ina maana kama angekuwa katika hali ambayo labda hususan hata katika malezi aliyopitia kwamba hayakuwa ni mazuri, sidhani kama tungempata rais mpaka sasa hivi kwamba ni mwanamke. Lakini mwanamke ana thamani hususan katika jamii. Tunaanzia katika jamii na pia tunakuja katika hata katika kanisa, mwanamke pia ana thamani. Ina maana mimi nikiwa na tabia ambazo sio nzuri, ninakuwa sionyeshi yani kama kuwa mimi ni kioo, sidhani kwamba thamani yangu inaweza kaonekana. Lakini tunajishusha thamani au ni sisi wenyewe tunajishusha thamani kutokana pia na tabia zetu. Tunaweza tukashusha thamani na wanaume kaonekana labda kama thamani yetu haipo. Labda kwa hivi sasa hivi kwa mfano tunaye rais, unaweza kukuta labda baadhi ya wanaume hawataki kumpa support kusudi kwanza labda waonekane kwamba hatendi vizuri, kwamba ni ile thamani ya mwanamke kwamba kashaonekana kwamba sio chombo, ni kitu ambacho kinafanya kitu ambacho yani hakitendi vizuri.
Mm. Mm.
Lakini endapo kama ingekuwa kuna ushirikishaji, mfano kama yeye anajitahidi kuwashirikisha, lakini wanaume wanaona kama hawashirikishwi, kwa hiyo hawataki kumpa support mradi aonekane anafanya vibaya. Lakini mwanamke ana thamani katika jamii, kwa sababu thamani ya kwanza, mwanamke ni mzazi na ni mlezi na ni mama, na kama ni mama ni mtu ambaye anailea jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hata kama mimi kwa mfano ni mwanamke, ninamuona mtoto wa mwenzangu anafanya jambo sio zuri, nitamkanya kwa sababu najua thamani kwamba mimi ni mama, na ukiwa mama ni mlezi wa watu wote.
Ni mlezi wa watoto hata ambao sio wako, na ni jamii juu kwa ujumla inayokuzunguka.
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Thamani ya mwanamke, kwanza kabisa mwanamke anatakiwa ujiamini. Alafu mwanamke ni chombo ambacho kama ni ua ndani ya nyumba au ni pambo la nyumba au katika jamii na katika kanisa pia. Kwa hiyo mwanamke ukiwa nyumbani pale, yani kitu chochote kwanza mtoto anatoka shule akirudi pale nyumbani kwanza ni mama. Utakuta wanaambiwa kalete kitu fulani shuleni siku na nini siku na nini.
Mm.
Akija pale hatafikia moja kwa moja kwa baba, atafikia kwa mama. Kwa hiyo ni tuone kwamba mwanamke ana thamani pale ndani. Watoto wanapokuwa na shida pale, lazima mtu wa kwanza kumuona ni mama. Hasa watoto wetu wa kike.
Mm.
Anapenda sana kumkimbilia mama. Akiwa na shida kidogo atakimbia kwa mama. Ukimwambia nenda kwa baba, atamwambia baba hapana, mama naomba kaniombee wewe.
Mm.
Wanakuwa waoga sana kuwafuata wazazi hao upande wa kiume. Sasa sijajua kama wenzetu ni wakali mno au ni vipi, lakini sisi wazazi wa kike tunakuwa na mapenzi au tunakuwa na huruma na watoto, na ndio maana inatakiwa tuwe, yani ndio maana tunaonekana kwamba ni thamani. Inatakiwa tuwe wa thamani. Na kanisani hapa kuna ule wimbo ambao tunaimba kwamba WAWATA ni bomba, yani ni bomba la maji.
Mm.
Kwa hiyo kanisani pia tuna thamani pia wanawake, kwa sababu sisi ndio tunayemlea baba paroko au mapadi wetu, sisi ndio tunawaelea.
Mm.
Kwenye nyumba ya baba paroko inatakiwa wamama sisi tutambue baba paroko anatakiwa ale nini, baba paroko inatakiwa avae nini, ndani kwa baba paroko kunatakiwa kuwe na nini. Kwa hiyo mwanamke ni thamani mojawapo sana katika nyumba, katika jamii na katika kanisa vile vile. Mwanamke ni thamani kubwa.
Lakini sasa kwa nini nakuja mwanamke muonekana kwamba ameshushwa thamani na baadhi ya watu hawa ile kumrespect, ni kumuheshimu mwanamke na kumpa thamani? Kwa nini sasa?
Thamani ya mwanamke ipo kwa jinsi wewe mwenyewe jinsi unavyoishi na mazingira jinsi unavyojiweka. Ina maana kama mimi ninatembea ninaonekana kwamba, yani hata unajua thamani ya mwanamke inaanza kuonekana hata katika muonekano, hususan wa kimavazi na jinsi unavyotembea na zile tabia ambazo zinakuzunguka katika jamii, yani zile tabia jamii unaoishi wanavyokuona jinsi unavyoishi, ndio thamani yako inapozidi kushuka.
Mm.
Ina maana kama mimi ninaishi katika mazingira ambayo watu wote wanajua kwamba huyu ni mama ambaye anaishi, anajiheshimu, tabia zake ziko hivi na hivi, kwa hiyo thamani yangu mimi itabaki pale pale. Lakini endapo wanajua kabisa, wanakuona tabia zako, yani hata watoto wadogo wanasema, ah, yule mama yani kila siku nguo zake, yani haonekani kama ni mtu mzima. Labda mama mtu mzima kama mimi, unakuta umevaa nguo ya ajabu, labda nguo umetoka na kaptura iko humu, umevaa nguo ya ajabu. Yani kwa hiyo ile thamani yako inashuka, hautaweza kuthaminika kwa watu wa rika lolote lile, kwa sababu jinsi mwenyewe thamani yako ulivyoishusha. Kwa hiyo thamani tunajishusha si wenyewe, sio kwamba watu wanatushusha. Thamani unashushwa baada ya tabia yako ndio inakuonekana inakushusha wewe thamani. Lakini ukiishi katika tabia iliyo njema, basi hata ile jamii inayokuzunguka itakuheshimu.
Teresia.
Thamani yetu inashuka kweli kimtindo, kimaadili.
Mm.
Kama hivyo mifano inatoka, watu wanavaa nguo vimini, tabia, mtandao vinapitiliza sometimes.
Ndio tandawazi, mambo ya kizungu.
Inabidi uwe mwangalifu. Tuige mengi, tunaiga.
Mm.
Tunaona wazungu wenzetu wanavaa nguo za ajabu na sisi tunaiga, tunadhani tunapendeza. Tunasahau Afrika wetu, tunasahau uhalisia wetu wa Kitanzania. Sisi ni watu wa aina gani? Maadili yetu yakoje? Kwa hiyo wengi tunakuta tunaiga, tunakeuka maadili yetu. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia zaidi kimnani. Unakuta mzazi umekaa labda ndio hivyo, umekaa umepiga vimini, una mtoto wako wa kiume na mtoto wako wa kike umekaa.
Mm. Mm.
Je, mtoto baadaye atafanya nini? Yeye atakuwaje? Sasa atakuwa zaidi ya kwako wewe. Wewe mzee umepiga hapa vikaptula ndani, umekaa umetia nne, lakini bado je, mtoto ule atafanya nini?
Mm.
Sema mama ndivyo alivyo, wazazi wangu ndivyo walivyo, na yeye atavaa kesho vile vile tena zaidi yako wewe. Hutanyanyua mdomo wako kumkemea, hutathubutu, sababu tayari mtoto kavaa vile, amekufuata wewe. Maana sisi ni barua wa mama, pia watu pia sisi ni barua, watu wanatusoma, wanaiga maadili yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakapokuwa na tabia njema, ukiwa na maadili mema, ukiwa na jamii ambayo inampendeza, unajitambua mimi ni mama, niweje, uweze kuwa vile. Pia hata wazazi wengine unakuta hata ni baba labda akakushusha thamani wewe mama kitabia, aka wewe mlevi ndani hakuthamini kama mama, yani anakuona wewe kama takataka ndani, maji ameshakuweka ndani akakushusha thamani tayari nishakuoa wewe una nini?
Mm. Mm.
Pia hata wanaume wapo ambao wanashusha thamani wake zao, wanakuwa hawakuthamini. Ipo hiyo.
Lakini mwanamume anavyokushusha, let's say kwenye ndoa, mwanamume anavyokushusha thamani mke wake na unakuwa unatenda vilivyo vyema, unatimiza wajibu wako kama mama, na mwanamume anakuwa anakushusha thamani, hii inachangiwa na nini?
Ni tabia tu watu kujitengenezea. Mbona unakuta kama ni mwanaume anajitengenezea, au mwanamke unaweza kuwa unajitahidi unatenda yaliyo mema, lakini mwanaume akaona labda bado, na unakuta labda tabia ambazo mwanaume labda ndo anazo, mwingine haridhiki, unakuta na watu wengine nje. Kwa hiyo ndani utakuta sasa akakushusha wewe thamani kama mama, asikuthamini hata mbele za jamii ya wenzake. Nishashuhudia mtu anamsema mkewe, lakini wewe ni mke wake wa ndani, anatoka anamsema kwa wenzie. Sasa je, yule wa kule atakuthamini? Kama mmeo mwenyewe amejaribu kukusema vibaya, huyu atakuthamini? Hapana. Kwa hiyo hata wa baba pia, lakini sisi wa mama ambao inabidi tusimame kwenye maombi, tuwahesabu wanaume ni chombo tu pia na wenyewe. Mwanamke unaweza ukamwendesha mwanaume kama ukijithamini thamani yako, mwanamke ni nani, unaweza ukamwendesha mwanaume pia. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe inabidi tujitahidi kuweka mambo vizuri sisi wenyewe mama. Ukilegea basi ukasema basi naye amefanya hivi na mimi nifanye vile, basi ndipo hapo mtakokuwa sasa, itakuwa thamani yako inashuka zaidi.
Mashindano ya farasi yakaingia nyumbani.
Inakuwa vurugu sasa, huyu kaenda huku au umeenda huku. Kwa hiyo inakuwa ni fujo ambayo haina thamani. Tujithamini, yaani turudi pale pale kwenye thamani. Nijiangalie mimi mwanamke ni nani, nisimame mimi ni mama niko vipi?
Nyumba inageuka ya makambale, baba ndevu, mama ndevu, watoto ndevu.
Vurugu ndani.
Thamani ya mwanamke bana inashushwa na sisi wenyewe. Inashushwa na sisi wenyewe kwa sababu gani? Mavazi yetu, matendo yetu katika jamii au katika sehemu zile tunazoishi. Utakuta mtu anavaa vinguo vya ajabu. Mwanamume anatoka kazini anarudi, anakukuta pale nyumbani dero loa amka nalo asubuhi lina michuzi ya maharage, sijui madoadoa ya nini. Tokea asubuhi umeamka hujaoga, hujafanya nini. Mwanamke anatoka anaenda kutafuta mwanamume, mwanamume anatoka anaenda kutafuta mwanamke mwingine huko. Kwa hiyo pale umeshajishusha thamani. Unaamka tokea asubuhi hujaoga, mwanamume anatoka anaenda kazini, anarudi anakukuta hujaoga, hujafanya chochote. Anatoka anaondoka. Kwa hiyo kishakushusha thamani tayari pale nyumbani. Kwa sababu na jinsi wenyewe unavyojiweka pale kimazingira. Ehe, lakini na kingine kinachochangia kushushwa thamani sisi wakina mama ni hii tufanye mitandao. Tunaiga sana mambo ya wenzetu huko, tuseme kidigitali zaidi sasa hivi. Utakuta tukiangalia kwenye runinga wanasema wenzetu sasa hivi watu wamevaa vinguo vya ajabu, basi utakuta mama na mimi umri kama wangu, na mimi tayari nimeshaiga, natoka jioni, baba ndio keshaniita, sijui njoo mama hapa angalau tupate tukae sehemu tubadilishane mawazo. Na mimi nimevaa kikaptula, nakwambia mwisho humu nimevaa sijui kisengelendi sijui hivi, natoka naenda barabarani, watu wananiangalia wanashika mdomo. Huyu si mama Lili huyu tunamjua, hebu angalieni nguo zilizovaa jamani. Ni nguo gani hizi? Kwa hiyo ni sisi wamama wenyewe ndio tunachangia asilimia kubwa.
Sasa ngine tunasema anavaa hivi kwa sababu baba si anahangaika huko nje kuangalia vichenchele, kwa sababu ndivyo yaani anavutiwa na yale mavazi ya nje. Kuna mtu siku moja nimekuta anaongea mtu mmoja, kuna mtu fulani anapenda sana watoto wa shule, wanafunzi. Basi na mke wake amshonee sare, akipita amuone kama mwanafunzi wa shule. Inawezekana yana yale mavazi yale ndio anayavutia kule.
Anapenda.
Kwa hiyo inabidi naona jitahidi kuendana na yale mavazi ambayo baba anayafuata kule nje kidogo, na mimi nikaa kama vile baba naona kama wale nje wako na mimi pia bado nimo.
Hapana, inaangalia na umri wako kwanza uliokuwa nao. Baba kama amevutiwa huko na zile vichenchedo sijui wanafunzi, yeye avutiwe tu. Lakini mimi umri wangu uliokuwa nao siwezi nikakavaa kaptula mimi nikaanza kutembea leo barabarani natiririka huko, watu watanishangaa, nitaonekana kituko. Kwa hiyo pale tayari nimeshajishusha thamani mimi, kwa sababu umri wangu mimi sio kuvaa kaptula au sio kuvaa tight, eti tight imebana, natembea naanza kutiririka barabarani, watu wataniangalia, watasema huyu mama naye. Kwa hiyo pale tayari nimeshajishusha thamani mimi mwenyewe. Kwa hiyo baba kama yeye ataenda huko na vichenchedo vyake aende tu, lakini mimi umri wangu niliokuwa nao akiniita njoo tukae mahali tunywe soda, sitaweza kuvaa hivyo. Nitavaa vazi langu la heshima, kama ni gauni langu, kama dela langu mwenyewe zuri la kutokea, najua ili nikivaa na mimi au mashallah. Navaa hivyo naenda. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaongoza kujishusha thamani sisi wenyewe. Na wakati sisi natakiwa tuwe kioo cha jamii, umri huu tuliokuwa nao.
Lakini pia tunakuja kuna baadhi ya wanaume hata kwenye kazi, kwenye biashara, tunafanya nao biashara, tunafanya nao kazi, lakini unajitahidi kama mwanamke kwamba mimi ni mwanamke, naitambua nafasi yangu kama mwanamke kwenye jamii, nafanya yale ambayo yananipasa kama mwanamke au kama kiongozi katika hiyo sehemu ambayo nipo, labda kwenye ofisi, lakini bado sithaminiki. Though nimefanya yote, navaa vizuri na tena ya kupendeza na akili kichwani, nafanya maamuzi mazuri, lakini bado thamani yangu haionekani kwa wale walionizunguka. Hii ni kwa sababu inachangiwa na nini sasa?
Hiyo ndugu mtangazaji, ingine inachangia na kauli kutoka hapa mdomoni nayo.
Kauli zetu saa zingine zinakuwa sio nzuri. Utakuta wewe unapokutana na mwenzio asubuhi, unamuona sijui kama sijui kitu gani, saa zingine hata usimsalimie, unampita tu wewe, mradi tu uko ofisini, wewe ndio ushakuwa sijui bosi sijui nini, unampita mwenzio hata salamu. Kwa hiyo kauli zetu nazo saa zingine zinachangia. Tunakuwa na midomo chafu, au ushamuona mwenzio amevaa vizuri tu hivyo amependeza. Wewe ukitoka hapo ukienda, yule naye anajishaua yule. Si ndio kujipendekeza kwa manager sijui ni nini. Kwa hiyo hivyo navyo vinachangia, ndio maana utakuta sasa watu wakisha kuona wewe una tabia hiyo ya mdomo mdomo, vimaneno maneno, lazima anakushusha thamani.
Kwamba hajielewi.
Hajielewi. Mtu mzima hajielewi. Akiona watoto wasichana wanaoenda na umri wao sasa hivi, yeye tayari anaanza kuwasema si nini sijui nini. Nao inakuwa, ndugu mtangazaji, inachangia sana.
Okay, nishukuru kwa maneno mazuri sana dada Benadeta. Mtazamaji, kutoka kwa Benadeta ameweza kusema wanawake kwamba pia mengi yamezungumzwa mwanzoni, lakini pia mdomo, ulimi nao unachangia kwamba kushusha nafasi yako ikashushwa na thamani yako ikaonekana wewe si lolote si chochote, though unafanya mambo mengi sana mazuri yanakubalika, una IQ kubwa, lakini ulimi umeshindwa kucheza na ulimi wako. Hiyo naye inachangia kwamba kutokuonekana si lolote si chochote. Hii ni Nyota ya Mwanamke, tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea tena na thamani ya mwanamke katika jamii ni ipi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho. Kubwa zaidi tunaloliongelea leo ni thamani ya mwanamke ni ipi katika jamii. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, kipenda niite Woman of Grace, utakuwa umenitendea haki. Tunarejea. Tunaona kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawawaheshimu hawa wanawake, hata umetendewa nini. Yaani ni nature tu tunayo ya mtu, ndio jinsi mtu alivyo tu. Yaani mwanamke unatenda wema hasa hata kwenye ndoa. Labda mimi ni mwanamke mwadilifu, natenda majukumu yangu, unafanya kwa kadiri Mungu anavyoniwezesha kufanya kama mama kwenye ndoa. Lakini still bado baba hanielewi, si chochote si lolote. Hii labda inasababishwa na kitu gani? Tumuongelee mwanaume.
Inasababisha ni tabia. Na mwingine unaweza kukuta katika wazazi alikolelewa yeye, ukakuta mama yake pia alikuwa hathaminiki kwa baba. Kwa hiyo ukakuta naye mtoto akachukua ile tabia, kumbe huyu mama ni hivi, kumbe ndivyo wanaume natakiwa tu. Yaani anachukulia ile kwamba mimi ni mwanaume, kwamba mwanaume naweza nikamdharau mwanamke wakati wote, nisimthamini, kwa nini awe na sauti juu yangu? Yaani anakuwa yeye wakati wewe ni kuforce tu, hutaki mwanamke uongee hiki, yaani anakushusha siku zote usije ukapanda juu, hata kibiashara, hata kufanya kitu chochote. Unaweza kwambia usifanye kitu ambayo ni mwanamke tu. Kwani wewe si mwanamke tu? Unaweza, kuna kitu unaweza ukafanya. Mwanamke unaweza ukafanya kitu gani kikathaminika hapa duniani? Wewe ni nani? Ukafanya kitu, ukaongea hata kitu chochote ni cha maana, hata katika maongezi labda mnashauriana, fanya kitu fulani, lakini bado akakushusha thamani kwamba wewe ni mwanamke tu. Wewe mwanamke una nini? Unaongea kitu gani? Utaongea kitu gani wewe? Utasema nini tukusikilize kwa sababu wewe ni mwanamke? Kwa hiyo tayari anakushusha thamani kwamba yeye ni mwanamke, anajikuza kwa sababu yeye ni mwanaume. Tayari alishajengewa kwenye akili yake kwamba mwanaume ndio kila kitu, mwanamke yuko juu, mwanaume yuko juu, kwa hiyo lazima yeye mwanaume anatakiwa awe, yani wewe mwanamke uwe chini siku zote. Yeye ndo ana thamani kuliko wewe mwanamke. Wewe ni chombo tu cha kukutumia anavyotaka yeye, akupeleka kama remote vile. Anakuendesha, fanya hivi, wewe umeambiwa fanya hivi, wewe ni mwanamke wa nyumbani, wewe mwanamke utafanya hiki, hata kama utaenda kazini bado thamani yako hata ithamini. Tayari utaonekana wewe ni mwanamke tu, ni mwanamke, yani anakushusha, anajipandisha yeye, anakusahau, lakini tayari kumeshakuwa mwili mmoja. Pia na mimi ni mwanamke na maono kwako na mambo ya kukushauri. Bila mwanamke hakuna kinachoenda. Wewe utaendesha nyumba bila peke yako, usingioa.
Utaweza.
Kwa hiyo inabidi wewe uwe mwanaume, ni mwanamke ambaye anakusaidia, ni msaidizi wako. Hata nani Adamu alipewa kama tamtafutia msaidizi ambaye ni Hawa au Eva. Kwa hiyo tayari mwanamke ni chombo ambacho ni cha thamani. Lakini unakuta mume anakishusha tu, kuona wewe nini? Una thamani gani kwangu? Lakini kumbe mwanamke ni ana thamani. Kwa hiyo mwanaume sasa anashusha kutokana na tabia, malezi aliyolelewa kwao, tabia alizojengewa, na anavyozidi yeye kukaa anaishi anajijengea. Kama kuta mwanaume mwingine ana kipato, basi na ndio thamani wewe kwako mwanamke unaongea kitu gani? Uweze hata kumuuliza mume wangu, mbona unatoka unaenda sasa hivi? Unaniuliza wewe kama nani? Wewe si umekaa ndani?
Unataka kitu gani? Kwani unapungukiwa nini humu ndani? Anaweza kuambia hata neno chafu likakukera, wewe ukabaki unalia, yeye kaondoka zake kufanya mambo yake.
Okay.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kuhusu kipi kifanyike kuhusu kuleta thamani ya mwanamke mahali pake, tunaweza tukafanya jambo.
Mm.
Kwa mfano, ukienda kwenye Biblia katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 25, kuna yule mwanamke Abigaili ambaye mume wake alikuwa ameombwa na Daudi baada ya Daudi kufukuzwa na Sauli kule akiwa anataka kumuua.
Mm. Mm. Mm.
Daudi akawa ameenda kukaa kule nyikani. Baada ya kukaa kule nyikani, sasa alikuwa hana chakula, lakini baadaye akawa amekutana na hawa watumishi wa huyu mume wake Abigaili.
Mm.
Kwa hiyo alimwambia kwamba tunahitaji chakula, lakini akawaambia watumishi wake waende pale wampelekee taarifa kwamba wanahitaji chakula. Lakini yule mwanaume alimwambia yeye Daudi ni nani na huyo mtu ni mtu gani?
Mm.
Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo akamjibu maneno mabaya, lakini Abigaili yule mwanamke alikuwa na busara, alichukua chakula na akabeba na akapeleka kule kwa watumishi wa Daudi pamoja na Daudi. Kwa hiyo Daudi alisema kwamba baada ya kupata yale majibu yaliyotuma wale watumishi wake, alisema kwamba nitaenda kuiangamiza ile familia. Lakini kutokana na ile hekima ya Abigaili na ile jambo ambalo aliamua kulifanya, akaenda kuwapelekea wale chakula, Daudi alisitisha kuweza kuiangamiza ile familia. Lakini baadaye yule bwana alikuja, Mungu mwenyewe akampiga akafa. Lakini sasa kwa sisi upande wa wanawake, ina maana tuna kitu cha kufanya. Endapo mwanamke kama ukiwa umesimama vyema kama hivyo sababu huyu Abigaili, na pia kwa upande wa wanaume tumesema kwamba wanatushusha thamani. Hawa wanaume kinachotakiwa ni kwamba wao watambue thamani ya mwanamke kwamba thamani yake ni ipi. Kwa hiyo hata kama mimi labda mwanaume anishusha thamani, mimi nijitahidi kuona kwamba niwe katika hali nzuri ambapo yule mwanaume aniheshimu, japo kwamba inakuwa ni vigumu kwamba kuweza kuwezesha ile thamani kuonekana ipo, inakuwa ni vigumu, lakini ukimtengeneza, na hususan kama nilivyosema tuanze katika familia, maanake wanaume wanashusha thamani kutokana na huku chini msingi. Ina maana mtoto ukimlea katika msingi ulio bora, akakuthamini we mama na akajua thamani ya mama, hata mke wake atakuja atamheshimu. Kwa hiyo msingi mkubwa ninaouona tuujenge huku chini katika familia, tunapolea watoto wetu, watoto wa kiume, watoto wa kike, tuwajenge katika misingi iliyo bora na misingi iliyo imara, na hususan misingi hususan ya dini, na pia katika misingi ile ambayo ya maadili mema. Ina maana mtoto ukishamlea katika maadili ambayo si mazuri, basi hata kule mke wake ataona thamani hakuna. Na pia sisi kwa mfano wazazi, yani tuishi katika yale mazingira yaliyo ni mazuri. Na maana kama wazazi tunaishi kwa kugombana kila siku, baba akirudi ni makelele kwa mama. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume anayeishi pale katika ile nyumba anachukua, anaona ule ndio msingi, naye atauchukua ataenda kupeleka katika nyumba yake anayokwenda kuishi. Kwa hiyo nyumba yake naye pia utakuta inakuwa ni ya migogoro, naye hata mthamini mke wake. Kwa hiyo ile thamani ya mwanamke inazidi, kile kizazi kinazidi kwenda na kwenda, kwa sababu inakuwa thamani sasa mwanamke athaminiki, kwa sababu alishadharaulika huko nyuma. Ni kama hivi sasa hivi tunasema hivi, msingi upo ni kutokana na toka enzi za huko za mababu, ni kwamba mwanamke alikuwa hathaminiki, alikuwa achukua ni chombo duni. Lakini kwa sasa hivi yale utandawazi tunapokwenda, mwanamke anazidi angalau kupata thamani. Kwa kama anaendelea kupata thamani, basi ile thamani iliyopo sasa hivi tuendelee kuitunza, kwamba thamani iendelee kuwepo kwa mwanamke, na ile hali yani tuiondoe miongoni kwa wanaume kwamba kuonekana mwanamke ni chombo kisichokuwa na thamani. Yaani mwanamke athaminike, aonekane kwamba ni chombo cha thamani. Lakini kikubwa ninachoshauri mimi ni kwamba tujenge msingi huku chini. Tukijenga huku msingi huku chini, basi familia tutajenga familia zilizo bora.
Mm.
Na hata wanaume, yani kisa hata kusema kwamba labda wanapokuwa maofisini mwanamke anaongoza, mwanaume bado anaona kwamba yule mwanamke hana thamani, bado hamthamini.
Mm.
Ni ule mfumo dume ambao umejikita sana katika jamii. Lakini ule mfumo dume ukiondoka na mwanamke akajiamini, wapo sasa hivi wanajiamini, sio kusema kwamba wapo wengi sana wanajiamini. Sasa hivi kuna wanawake wengi sasa hivi ni madereva wa magari makubwa kubwa, wanaendesha mpaka kwenda nje ya nchi.
Mm.
Wengine wameingia katika ufundi wa ujenzi, wengine tunaona ni madereva bodaboda, wengine tunawaona wapo kwenye daladala wanapiga debe, wako wengine wanafanya kazi nyingi sana tu ya kiume. Yaani ni kwamba sasa hivi tunapokwenda wengi tunachukua wameshajiamini, wanawake wengi wamejiamini, lakini tuondoe mawazo zile fikra zetu za kwamba mfumo dume, kwamba mwanamke hawezi kufanya hiki. Na kama alivyotangulia mwenzangu hapa kusema kwamba tunaangushana sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani wanawake ni watu ambao tunaangushana sisi wenyewe kwa wenyewe sana. Ukifanya hiki anakwambia hapana. Labda naweza labda nikasimama nafasi fulani nagombea, nasema ah, Huyu atuongoze? Hapana, tumpe mwanaume, huyu ataweza kutuongoza. Sasa ile inakuwa tunavunjana moyo sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunachotakiwa tutiane kwanza moyo sisi wenyewe wanawake, ili tuone kwamba tunaweza. Kwa nafasi kama sasa hivi tulivyo, tunaye Mama Samia, tumeshaona kabisa kwamba wanawake kumbe tunaweza hata kuongoza nchi sasa hivi anaongoza. Kwa hiyo tunaweza katika nafasi nyingi na mambo mengi tunaweza. Kwa hiyo ni kikubwa ni kujiamini na pia kutiana moyo sisi wanawake, kwa sababu anakuambia adui yako ni yule aliye karibu yako. Kwa hiyo mwanamke mwenzako ndo anakuwa adui yako wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio anayekupiga vita katika maendeleo yako na kwamba usisonge mbele. Na kwa hiyo kikubwa ni kutiana moyo sisi wanawake ili tuweze kufika pale ambapo tunapahitaji tufike.
Okay, shukran sana. Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu, tumeweza kuzungumza mengi ya maana sana. Mwenye kujifunza kitu amejifunza, na najua, ninaamini kwamba wanawake sisi ni wa thamani, tunaweza. Thamani ya mwanamke inaanza na wewe mwenyewe, ukijithamini, jikubali, unaweza, au sio?
Ndio.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Karibuni tena kwenye Nyota ya Mwanamke.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, kama ulivyowaona kina mama wameweza kuzungumza juu ya thamani ya mwanamke katika jamii ni ipi. Thamani ya mwanamke katika jamii inaanza na wewe mwenyewe. Jithamini, jiamini, jikubali. Anasema sisi wanawake ni jeshi kubwa, tunaweza. Tushikamane, tusonge mbele, kwa sababu sisi wanawake tayari tuko huru. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia hata rais wa nchi ya Tanzania kwa sasa ni mwanamke. Kwa hiyo ni kwa namna gani kama mwanamke akithaminiwa anaweza. Mpe thamani mwanamke, mpe thamani mama yako. Unajua unapomdharau mwanamke, unapomshusha thamani mwanamke, ni umemshusha thamani mama yako. Ni nani anayekubali laana ya mama? Nani ambaye anakubali mama yake asiheshimike? Mheshimu mwanamke ili thamani yako izidi kupaa, thamani yako izidi kuongezeka, hata zile siku za kuishi ziongezeke. Mheshimu mwanamke. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, ukiniita Woman of Grace utakuwa umeniheshimisha sana. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.